Bonsoir, bonsoir grande famille. Ok, tunakuwa tena hii magharibi nisho kuwapatia hii message, ni message yenye iko urgent, yenye iko urgent sana, itakuwa ya muhimu kuifanyizia kazi, kuipartager surtout sana sana kukila mwanajua ni mkongomani na iko na groupe yenye kwamba ba patriote wengine benye ni bako mu gouvernement congolais ama mu ba VDP atezi partager hii message parce que ni message yenye inahitajika ifikie kila mwenye iko na souci na nia na roho ya uzalendo ndani yake. Bo, nikizani batu yote balisikia kuwa kuko ba Somalien benye bali bebako mu ville ya Goma balikuya, tulipikatala pana message na tuya vérifier, tulichunga kwanza tu vérifier tukuwe na uhakika njo tupane information mwenyewe. Alors tulivérifier, tulikutana oui bien sûr bale ba Somalien bako mu ville ya Goma, basha ingia basha infiltrer, bako mu ville ya Goma ni ba mingi sana. Ile ni message ya kwanza. Message ya pili ni concernant bandu benzetu benye bako ngambo ya Mwenga nani plutôt Bunyakiri, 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 Bunyakiri. Kuko opération yenye ishapangiwa juu ya infiltration. Kuko batu benye RDF M23 balisha créer benye batakuwa sa benye banajirendre ngambo ya Bunyakiri keno banakuya nabo ni wazalendo wanapenda bajirendre. Alors ni ba agent ya renseignement ya M23. C'est pourquoi tulikuwa naomba batu bako mwile axe ya Bunyakiri ama axe zote nitezisema pour le moment haiko wakati ya kupokea batu keno banakuya jirendre. Ataka banakuya ni batoto ya inchi, hapana kubautiliser kubatumikisha kuweka ile fasi balisha banakuya juu banachoka na vita. Alors haiko hapo njo benye batatuongezea nguvu juu ya kupigana na adui. Ni heri kubakamata kubatuma maposition zenye ziko nyuma sana tena sana, unabakulisha mzuri, unabavalisha mzuri, banaikala me nyuma sana tena sana, hapana mu zone yenye iko mu zone yenye tuko napigania ndani. Alors nani mission ya bale ba nani bale ba jinga benye balitoka ngambo ya bale benye balitoka ngambo ya Somali, nadhani mutapima ni excuse, mtapima ni hurumia. Mimi nata utiliser terme yenye batu wamingi wanasemaga kino wakati unasema kino ni ubaguzi, haiko ubaguzi. Mnajua kama Kagame na kikundi yake anautiliser sana sana mapays zenye ziko ndani Batusi na banakuya mujina ya kusema kino banakuya pigania Batusi bananyanyasiwa mu nchi yetu ya Kongo, njo inakuwaka chanzo yake ile. Alors nyuma ya ile kuko kitu yenye bana préparer ke banaita Hima Empire, seke Empire Hima, na ile Empire Hima haiko ya Banilotike bote, hapana, ni Kagame na familia yake na batu wenye anapenda bamufamia yake ya mutumbu yake, haiko jua faida ya Batusi bote, hapana. Alors anautiliser anamobiliser Banilotike bote, Batusi bote benye bako mu Afrique. C'est pourquoi anakamata bale Basomalien balikuya bako Goma, analibapatia ahadi kuwa abo banajua ki banakuya gombania budongo yabo. Nilibambiaka kino sie njobe tunabakiaka na tuko distrait, mais abo wakati bako nafundisha batoto yabo bana bafundisha combien de fois kino Nord Kivu, Sud Kivu ni nchi yabo ya Rwanda yenye si bakongomani tulibanyang'anyaka. Alors mtoto sa yenye anazaliwa yo tunaeneza da 30 ya génocide wako natufanyiza génocide, c'est que mtoto mwenye ko na 30 déjà, mwanaume mwenye ko na 30 alianza kuwa formaté mukichwa, anajua kama Rutshuru, Masisi na Sud Kivu, seke province ya Nord Kivu na Sud Kivu Ni province zenye ni zenye za Rwanda. Alors bana bafundisha kuwa bale benye banaonaka babantu, yani Bamushi, Babembe, Barega, Bahutu, Banande, Bahunde, bale be bana baonaka bote bana bageneralizaka que non ni ba FDLR benye balifanyiziaka génocide bandugu yabo. Njo idéologie yenye banakumalishaka ndani batoto yabo. Même ata bale Basomali be balikuya bamingi ni Batusi, ni Banilotique benye balikuya bako na même idéologie, wanajua que non banakuya saidia bandugu yabo benye balinyanganyiwaka budongo yabo. Alors inaomba barécupérer ile budongo juu bapate ginsi bataikala na uhuru na amani mwile fasi. C'est pourquoi babantu benye ama Bakongole be bangali distrait, hii vita Kagame na kakikundi kake alisha généraliser mu Afrique yote muzima, seki kila pays yenye naongoziwa na Banilotique, yenye kama Banilotique bote bako kura, banajua que non Kagame alisha baonesha combien de fois que non ile ni fasi yabo. Alors bote bako najitia fasi moya juu ya kukuya pigana munchi yetu. Lakini sie cha kushangaza uko nakuta bantu ama Congolais mwenye ni Congolais wa baba na mama anaitika naye anakuwa utilisé juu ya kumwanga damu ya Bakongomani, juu ya kumudanganya na fonction ama kakazi fulani katatumika musiku kidogo, bakisha récupérer, kisha kamata budongo, bana baua bote, bana bamaliza, kisha wanabakia na kuna jitawala jinsi Rwanda bako. Mes chers frères, mimi nilikuwa napendelea sana sana mbele ya kusema que non kuappuyer hii Rwanda, siseme que non banya Rwanda nani Rwanda, parce que Rwanda haiku, Rwanda ni ya Banyarwanda na hatuna shida na Banyarwanda, munisikie bien pale, hatuna shida na Banyarwanda, tuko na shida na Kagame na kakikundi kake, njo benye tuko nabo problème. Hatuna problème na Banyarwanda wote, parce que Banyarwanda kuko benye banalia sana, nabo wanateseka, wanahitaji nabo msaada ya kubagombola. Mukwe na jikaza mujirenseigner, parce que bamingi wako kuma frontière ya ile nchi. Mukwe na jirenseigner mujue que non eske abo banaishi namna gani, ata ba population benye bako chini, mukwe na jirenseigner que non banaishi maisha gani. Ile utawala yenye mko napenda que non iingie mu inchi yetu, baba bakamate babavamie. Alors mes chers frères, nilikuwa napenda que non hii message ifikie batu wote, batu baache lala, tulamuke tutoke mu busingizi, que ça soit bebako kwenye adui asha récupérer, ikwe bale bebako kwenye adui haya kamata, mutoke mu busingizi, mutoke mu distraction. Adui iko na jipanga, lakini najua kama ba mingi bako distrait tu muluyenge, mkukunya pombe, kufuata banamuke, kukula mzuri, kufanya vya kufanya. Lakini aba Somali kitu che wanakuia na baisha infiltrer déjà batu yabo bamingi baisha kwa déjà, surtout nipata habari ke baisha kwa déjà mu ville ya Uvira. Habatese que non bako mu ville ya Uvira ni intimidation, mais bana confirmer sasa que non pembeni pembeni ya vilima balisha mine baisha alisha ko batu yabo. Nabo batakuya stratégie batakuya nayo ni ile ile ya maintimidation kusema que non, parce que si tunapiganaka na tuko na roho kusema que non hatuwezi pigania kwenye population iko. Alors mkiona stratégie wako na kuya ndani, siwezi ongea vyote vya zaidi hapa, mais itezi kuwa ya muhimu, itezi kuwa mzuri sana. Tujikaze, tumobilize batu yetu, tuwatoke mu distraction. Benye bako mu mavile, mutoke mu distraction, mupande kubilima, si wote tudéployer kubilima, tuchungane na adui juu adui alishajipanga, na sie tulisha, na sie tujikaze, tujipange. Objectif ya adui ye selon ye anajua que non akipiga akirécupérer Uvira, hii tu ni kufungula vere vere, kufanya namna gani kuingia Kalemie. Na mnajua que non balisha utiliser déjà Bakongole benye ni bajinga, nikizani bamingi bashapata ma image ziko ngambo ya kama ya hoka Tanga kama ngambo gani, bale baswandi zabe banajita ni bakata kama bakatanga kama bakata Katanga, nabo balishaanza tomboka, baishaanza byabo seke ni M23 baisha infiltrer déjà batu yabo kule. Adui iko fasi yote, bajinga bamingi aba Bakongole baisha infiltrer mwa ba batu, surtout aba batu ya maparti politique fulani benye habana souci ya inchi, Habaone nia, habana besoin ya inchi, be banafia kitu banaleta kama pouvoir, njo benye bako natuingiza mu maproblème. Uleki akona que non vita tulishakuwa déjà agressé, adui tuingilia, si bote tuungane juu ya kupiganisha adui, tukisha tosha adui nje, njo bafuate vile vyao vya mapouvoir kutafuta makiti. Mais ao akili yao ni kuonesha combien de fois que non il faut pouvoir, pouvoir, pouvoir. Mais mwile pouvoir, pouvoir, kupigania pouvoir, pouvoir yoye tunaanza déjà 30 population bako nakufa, batoto bamingi walizaliwa muvita mpaka bako nazeekea muvita, mais batu bako napigania tu vitu vya havina kichwa na miguu. Mes chers frères, naongea vitu nina changa changa, mtanisamehe. Naomba batu yote bakwe vigilant. Adui alishaingia. Naambia batu ya kule kwenye nasema kwenye adui alishajipanga que non atatuma batu baswandiza barandi que non na jirendre kutani kwenda kuinfiltrer. Mimi nabambia concernant message ya abo bajinga walitoka ngambo ya Somali bako mu ville ya Goma, na bambia objectif yao bote ni kujiconcentrer bashukie limoya juu ya kufanya namna gani waone kama tafanya namna gani batarécupérer ville ya Uvira na kuendelea na kufungula njia. Alors ni kitu kinaomba sie bote tukue aux aguets, tukue éveillés. Wewe uko mkaji, unaona mtu mwenyewe ni mgeni mu ville ya Uvira, usinyamanze, dénoncer mbele ya wakati, service ya renseignement imurécupérer, imufunge. Kila mtu akuwe agent de renseignement wa mwenzake. Ni busiku na lalo natusikia batu wako na pita pita nje, tobola mulango, chungulia uone ni batu gani wanatoka mulupango bako naenda wapi. Paske bamingi bako batezi ko banaikala mu malupango manyumba habase busiku njo bako natoka juu ya kufanya vya kufanya. Antukani urgence ni message yenye tunahitajika kila mtu aifanyizie kazi. Tuendelee kusapoti bandugu wetu wa VDP bazalendo, tuendelee support FARDC yetu, tuache division, tuache distraction kusema que non aba ni bazalendo ya fulani, aba ni bazalendo ya fulani, aba ni ba FARDC. No, sie wote objectif yetu tujue que non tuisha kwa déjà agressé, haiko kusema que non tutaijua, tunajua kama tuko agressé na adui wetu iko na mille moyens ya kutuinfiltrer, parce que même na muko nasikia na batu wengine kuko kwa nisikia que non isa ile événement ilifanyika ngambo ya kule kama Katanga, kama kule ngambo kwenye bali nani bale ba rebelles balitomoka, wale baswandiza ba maimai kama bakata Katanga kama tugani, kiongozi fulani anajiautoriser kusema que non batu batoshe maarmes bazitie fasi moya, asi basoda bako nalewa, asi batie masilaha fasi moya, bako nashinda bila masilaha. Ye anatoka mkutoka yake mu absence yake, njo bale ba mai mai, bale ba rebelles banakuwa wanaattaquer bale basoda na habana maarmes, bote bako mugini maarmes nisikia que non kulienda kama zaidi ya 90. Alors inaomba tutoke mu distraction. Uko kiongozi wa basoda, uko na basoda, jikaze uhakikishe que non bale basoda kama ni mulevi usimupatie silaha. Unajua que non ni mtu mwanakuwa désordre, kichwa yake haiko bien, usimutume mu mission. Jua que non mtu akupatia silaha ama wakutuma mu mission ni mtu mwenye akili yake iko timamu, iko natumika. Hapana mulevi unafuata kusema sema yake, okay, wende basi, wende ukufie kule. Hapana mwile kusema que non unamtuma que non ye ginsi ni indiscipline, aenda kufie kule, ye njo matenda uisha watu wote. Mwenye anaenda kama kazi ni mtu mwenye kuna jicontrôler, mwenye anajua cha kufanya, anajua que non iki ni kibaya, iki ni kizuri. Numéro ni ile ile moya tu, +243 98 38 28 149. Merci beaucoup. Mupartage message massivement.